الرحيم. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا، حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا مطلعة في الأكوان بدرا نجرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. أما بعد. Nishukuru sana kupata fursa hii ya kuja kwa mara nyingine tena, takriban mara ya tatu ama ya nne Radio Rahma. Wallahi najisikia faraja sasa, nishakuwa mgeni mwenyeji. Na usiku wa leo naomba nizungumzie tarbia, kwa sababu mimi ni mlezi. Nizungumzie malezi ya watoto. Ni maudhui ambayo nikasema leo nikifika Radio Rahma nianze nayo, kwa sababu mtoto si wako peke yako, mtoto ni wa dunia nzima. Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu wa kumleta mtoto mwema kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika malezi kuna kauli inasema hivi: ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu basi chezea ule utoto wake. Ndio maana Uislamu unamtizama sana mtoto mdogo. Na tumeona kuna baadhi ya watu wana tabia fulani fulani ukubwani, tabia za kikatili, tabia za uasherati, tabia za roho mbaya, lakini ukichunguza asilia yake hazijaanza leo, unakuta zimeanzia kuanzia udogoni. Sasa Uislamu unasemaje kuhusiana na masala kama haya? Jambo la mwanzo kabisa tunarudi upande wa baba, kwa sababu baba yeye ndo mwanzilishi wa familia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa, wanaume ni wasimamizi juu ya wake zao, lakini nakwenda mpaka na watoto wao, kwa sababu baba ni mlezi. Na leo nitazungumza sehemu ya baba au nafasi ya baba katika familia. Inampasa kila baba muumini mwanamume wa kisawasawa mwenye sifa ya urujula azingatie mambo makubwa manne. Jambo la mwanzo, amweke Allahu wa rasuluhu mbele yake, Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hili ndo jambo la kwanza kwake yeye. Lakini jambo la pili, aweke mbele wazazi wake wawili. Na jambo la tatu, bila kwenda la nne na la tano, wanasema atizame mke wake, amtizame kwa uzuri ahali yake, kwa sababu ibada ya ndoa si ibada sahali. Ibada ya ndoa ni ibada ambayo imeanza mbinguni. Na kwa nini tunasema mtizame ahali wake, mke wake? Kwa sababu walioandamana na maisha yake wote ni abiria ambao wanashuka barabarani. Nikimaanisha kwamba atakuza watoto, lakini kuna kipindi watamwacha watoto. Lakini pia kuna kipindi vile vile atakuwa na marafiki zake watamwacha, lakini huyu mke wake ima amzike yeye au yeye amzike. Ni kwamba huyu ni abiria ambaye hashuki njiani. Kwa hiyo jambo la tatu, mwanaume ananasihiwa aitizame sana familia yake, amtizame yule mwandani wake, amtizame yule mke wake. Jambo la nne, itakiwa baba wa Kiislamu, hili ni jukumu lake. Na leo tutaona kati ya mama na baba mlezi hasa wa mtoto ni nani.
Jambo la nne, itakiwa baba atizame watoto wake kabla ya shughuli zake na kabla ya rafiki zake. Malasafi shadid, baba wengi hawana muda na watoto wao. Hili ni kosa kubwa, kwa sababu baba ana 82% ya malezi bora kwa mtoto, wakati mama ana 18% tu za malezi ya mtoto. Ina maana yule mtoto aliyokuwa nyumbani hawezi kuwa mwanaume wa sawa sawa mpaka apate tarbia, apate suhuba, apate mwongozo wa baba. Na hata mtoto wa kike hawezi kuwa sawa sawa isipokuwa mpaka apate malezi ya baba. Na tunaziona nyumba ambazo baba amesimama vizuri, basi nyumba hizi zina nuru, mabinti wa nyumba hiyo huwa na heshima, watoto wa nyumba hiyo huwa na ilmu. Tizama baba alosimama vizuri na familia yake kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanasema hata mtoto ambaye malasaf hakuwahi kupata suhuba ya baba, hakuwahi kupata kulelewa na baba, hata awe mtu mzima miaka 40 60, atakuwa na matatizo ya kisaikolojia kwa kukosa suhuba ya baba. Na kumbatizi, kubashir, kumbatizi la baba lina vitamins nyingi kwa mtoto kuliko kumbatizi la mama. Kwa hiyo baba pia akimwona mtoto wake anamfuata, asimwache tu, ambebe, amweke kifuani kwa mapenzi mpaka ajihisi yupo mikono salama, atatibu kichwa cha mwanaye. Na wakasema pamoja na ubize wa shughuli uliokuwepo, inatakiwa baba amkumbatie mtoto wake kutwa mara mbili, ambebe amkumbatie angalau kwa uchache kutwa mara mbili, kwa sababu kuna vitu anavihamisha kutoka katika mwili wake kuingiza katika akili ya mtoto. Na huyu mtoto mwisho wake akumbatiwe mpaka lini? Wataalamu waendelee kupewa mapenzi hayo ya kumbatizi la baba mpaka afikie umri wa miaka 12. Kuna kipindi kibaya sana ambacho Uislamu unakitizama na jamii na wataalamu. Miaka 4 mpaka miaka 13 ni miaka hatari kwa mtoto. Mtoto maisha atakaopitia ndani ya miaka 4 mpaka miaka 13, haya ndio maisha atakayokuja kuishi baadaye. Ni kipindi muhimu mzazi, si kwamba mtoto wako umwachie aishi na kila yoyote yule bila kujua atamlea vipi mtoto. Sababu watoto mara nyingine wanaumizwa, wanahuzunishwa, wanalizwa na hawezi kujielezea. Hichi ni kipindi muhimu sana, kipindi hiki. Anapoenda kusoma, angalia suhuba yake, na hii ni time ya baba. Unajua watoto hawana haja na baba yetu ni tajiri fulani, wala watoto hawahitaji kusema baba yetu ni shekhe fulani. Wao wanamtaka baba rafiki, wanamtaka baba mlezi. Itakiwa baba akirudi nyumbani, simaanishi kwamba watoto wasijue kwamba baba yuko bize, simaanishi hivyo, lakini ile kupewa mapenzi hayo ya kumbatizi la baba mpaka afikie umri wa miaka 12. Kuna kipindi kibaya sana ambacho Uislamu unakitizama na jamii na wataalamu. Miaka 4 mpaka miaka 13 ni miaka hatari kwa mtoto. Mtoto maisha atakaopitia ndani ya miaka 4 mpaka miaka 13, haya ndio maisha atakayokuja kuishi baadaye. Ni kipindi muhimu mzazi, si kwamba mtoto wako umwachie aishi na kila yoyote yule bila kujua atamlea vipi mtoto. Sababu watoto mara nyingine wanaumizwa, wanahuzunishwa, wanalizwa na hawezi kujielezea. Hichi ni kipindi muhimu sana, kipindi hiki. Anapoenda kusoma, angalia suhuba yake mtoto hapa, na hii ni time ya baba. Unajua watoto hawana haja na baba yetu ni tajiri fulani, wala watoto hawahitaji kusema baba yetu ni shekhe fulani. Wao wanamtaka baba rafiki, wanamtaka baba mlezi. Itakiwa baba akirudi nyumbani, simaanishi kwamba watoto wasijue kwamba baba yuko bize, simaanishi hivyo, lakini nyumbani angalau wakimbizane na wanaye, ajifiche, amwambie yule mwanaye, Aisha hunioni. Hicho ndio kitendo ambacho watoto wanakipenda. Na khalifa wa pili Amir al-Mu'minin Umar alishawahi kuyafanya hayo alipokuwa katika ikulu, yani president wa Waislamu Alikuwa akicheza na mtoto wake akijifanya ng'ombe, na wewe jifanye hivyo japo wewe si ng'ombe. Alivyokuja waziri wake mkuu akamwambia, ya Amira almu'minina, unafanya nini rais mzima wa Waislamu unacheza na mtoto? Akamwambia, kwani wewe huchezi na watoto wako? Akamwambia, la, mimi mkali na nikiingia ndani wote wanaenda kulala. Akamwambia, i'tazil, kuanzia leo jiuzuru, huna kazi, kwa sababu ikiwa huna rahma hata na watoto, hao watoto ni zaharau, ni maua yetu, na baba ndo walezi. Vipi wewe utakuwa na rehema kwa Waislamu? Hata mtoto mmoja siku moja akamkabili babake akamwambia, baba, hebu nieleze babangu, ni zipi sifa za mwanaume bora? Akamwambia, mwanaume bora ni yule ambaye ana discipline familia yake, anahangaikia familia yake, anatunza mke wake na watoto wake, anafuatilia masomo na maendeleo ya watoto wake. Huyu ndo mwanaume bora, ndo minal mu'minina rijal, miongoni mwao huyu. Akamwambia, asante sana, somo zuri umenipa. Akamwambia, lakini kwa nini unaniuliza vitu kama hivi mwanangu? Akamwambia, kwa sababu nataka nikiwa mtu mzima baadaye niwe kama mama ili niwe mwanaume bora. Baba akamwambia, la, laqad khatata, umekosea, walakin sahihi, kilichokuwa usawa sema nikiwa mkubwa niwe kama baba, sio niwe kama mama. Ambia, hapana, nataka niwe kama mama kwa sababu haya yote ulionielezea nayaona kwa mama, sijawahi kuyaona kwa baba. Mama ndo anajua masomo yetu darasani yanaendaje, ndo anato discipline, ndo anajua hali zetu, ndo mlezi, lakini haya kwa baba sijayaona. Ndo maana binadamu akifiliwa na baba muda huo huo katika sheria anaitwa yatima. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliitwa yatima, si kwamba hakuwa na mzazi wake mama yake, alikuwa naye, lakini kwa sababu baba ni mlezi. Lakini hata Imamu Shafi pia vile vile aliitwa yatima, lakini alikuwa na mama yake, kwa sababu baba ni mlezi, baba ni mlezi sana sana wa mtoto. Hivyo wanasema wataalamu na wanavyuoni wetu, tumsaidie baba. Nitataja baadhi ya vitu kwa uchache tu, lakini kwa point. Wanasema kuna malezi ya aina nne, kuna malezi ya aina nne. Haya hayatakiwi kwa baba bora wa Kiislamu, lakini nitataja mawili. Malezi ya mwanzo ambayo yamekatazwa na baba wengi, malasafi shadid, tena ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, mara nyingine wamekwenda haji, wanapitia malezi haya kwa watoto, malezi ya kimabavu, malezi ya kikatili dhidi ya watoto wao. Na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallama alimzelea Zaid bin Haritha mpaka akaitwa Zaid bin Muhammad. Hata baba yake na ami yake walikuja kumchukua ili asiishi utumwani. Alikataa kwa sababu alikuwa mtoto wa kambo, lakini yale malezi aliyoyapata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi alikataa kwenda kuishi huru kwao, akaona bora aishi na Mtume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mlezi, alikuwa mlezi. Sayyidina Anas amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema nimemtumikia Mtume tokea nilivyokuwa mdogo. Maqala lia, hata siku moja qatun hajai kuniambia ya Anas amartuka kadha if'al kadha wa anta fa'alta kadha wa ana amartuka kadha, nilikwambia fanya hivi lakini wewe umefanya vile, kwa nini hukufanya hivi? Lakini Sayyidina Anas hakuwa mbaya, hakuwa mbaya, alikuwa mzuri. Simaanishi baba asiwe mkali kwa watoto wake, simaanishi watoto wasijue kwamba baba huyu yuko bize, isipokuwa kuna baadhi ya nukta nizitaje ambazo ni makosa makubwa kumlea mtoto. Malezi ya kimabavu, ukali uliopitiliza, ukatili dhidi ya watoto, haya ni makosa makubwa. Kule nyumbani kwetu Tanzania kuna mama mtu mzima alikuwa akifanya counseling, alitueleza maneno mazito, akasema wallahi ustadhi, ndi babangu namchukia, katika vitu ninavyovichukia namchukia babangu. Na siku Mwenyezi Mungu akiitoa roho yake, leo nilikuwa huku Kilifi nyikani, nilienda msibani huku, mkwe wangu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun alifariki, amefariki jana, leo tumemstiri. Lakini mkwe wangu huyu masha Allah anapendwa, si na watoto tu, mpaka wajukuu. Maiti tushaikafini, kila mmoja mng'ang'ania, basi mwacheni tukamzike. Ameishi kwa mapenzi ya hali ya juu.
Mpaka hali yangu mimi, mpaka kichwa kinamuuma kwamba hawezi kumkosa baba yake, na anaona kama ndio mwisho wa maisha, kwa sababu aliishi kwa mapenzi, na bahati nzuri yeye ndio kipenzi cha baba yake. Sasa mama huyu ananiambia mimi namchukia baba na siku akifa. Nikaambia utakuwa hulia? Ambia sio kulia, akifa nitapiga vigeregere na siendi mimi katika jeneza lake. Kaambia kwa nini unasema hivi na hii ndio pepo yako? Akasema alinilea malezi ya kimabavu, sikutarajia. Jambo la mwanzo alikuwa akimpiga mamangu mbele yangu. Katika haki sita za mwanamke, hii ni haramu mwanamke kumkanya mbele za watu. Akimtolesha mamangu akili mbele ya uso wangu, hana smile, hana subira. Baya zaidi akamtoa mamangu machozi. Na sisi tunamjua mwanamke analia mara nyingi sana, lakini huwa ana tabia ya kulia ndani kwa ndani. Mwanamke anaficha machozi yasitiririke, watoto wasiyaone, zile huzuni zake zikahamia kwa watoto. Watoto wakiona machozi ya mama, huzuni zinatoka zinahamia kwa watoto. Alimpiga mamangu, nikaona machozi yake, na mimi akawa ananipiga na akasema kauli tata. Akasema, babangu, hata huyu mtoto umenibambikia si damu yangu, na huyu usimpe chakula mpaka afe mtoto huyu. Nilikuwa nikipigwa, nilikuwa naogopa, na akaweka msimamo, mimi sipewi chakula, na mimi hali ya kuwa ni damu yake kabisa. Nyumbani kwetu tunafuga mbwa. Mama yangu tumbo la uzazi linamuuma, wenyewe wanasema mama ni mama hata kama hana maana. Na ndio maana daraja ya mama ni kubwa sana. Hata mtu mmoja alikuwa kati ya yeye na mke wake wakimgombania mtoto, nani ana haki na mtoto? Baba akasema, nilimbeba mgongoni mtoto na nikakuoa, nikaanzisha familia, nikamweka tumboni mwako, kwa hiyo huyu mimi nina haki naye mimi zaidi. Lakini mama akamwambia, we ulimbeba mtoto mgongoni, lakini ulimbeba kwa wepesi, na ulivyomtoa kumzaa ulimtoa kwa shahwa, kwa matamanio yako na kustareheka, lakini mimi nilimbeba kwa mzito, wahanan ala wahan, na nilimzaa kwa kurha, kwa tabu kidogo roho initoke. Basi hata baba mwenyewe akasema, kweli wewe utakuwa mashallah una fadhila mara tatu kama alivyosema Mtume, ufadhilishwe wewe na mtoto huyu. Naam. Sasa mama yangu mpenzi akanambia hivi, mwanangu, nimekuwekea chakula kwenye lile kopo la mbwa, babako asijaone, kwa hiyo wahi kale na mbwa, annajasata mughalladha, yule najisi nzito yule, nenda kale naye asijakamaliza. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwa kula chakula pamoja na mbwa, hii imetoka mateso haya kwa babangu mpaka leo. Haya ni malezi ya kikatili, si malezi ya Kiislamu, ni malezi ya kimabavu. Lakini kijana mwingine wa kiume pia alinishtakia tatizo kama hilo hilo. Kwa hiyo malezi ya mwanzo wa kimabavu. Malezi ya pili ambayo hayatakiwi kwa kina baba, wazazi wasifanye vitu bila kujali hisia na kuumiza mioyo ya watoto wao. Wanaacha wazazi wengi athari katika vichwa vya watoto wao. Wanafanya mambo ya kuwaibisha watoto. Hii si vizuri. Mtoto mwingine alikuwa akishtaki wa kiume, asema zamani alikuwa na tatizo la kukojoa kitandani. Na haya ni matatizo na ni maradhi pia ya kikithiri, hata watu wazima wapo. Asema alikuwa akipigwa na babake na akiulizwa kwa nini wewe unakojoa wenzio hawakojoa, ambia baba mimi sijui. Na kila siku hata ajichunge vipi, lazima ule muda ukifika akojoe na lazima apigwe sana. Baba akasema sasa huyu msilale naye, alale peke yake kikojozi, na haya madirisha ya chumba chake msifungue ili godoro linuke na lisitolewe nje. Usiku anafunguliwa bila kujali afya yake, ambia anenda kalale. Akaenda skuli. Alivyoenda skuli, baba akaenda akabeba lile godoro akaenda nalo mpaka skuli, mbele ya kadamnasi ya wanafunzi. Kisha akasema, mwalimu samahani, nataka mwenye godoro hili apite mbele tumuone, tumzomee. Anajijua, apite mbele. Akapita kwa unyonge. Baba akasema, angalia jitu zima darasa la tatu, hapa ndo linapolala kikojozi, mzomeni. Akapata unyonge, shule imemcheka, jamii imemcheka. You can imagine Huyu atakuwa nani baadaye? Haya ni madhara makubwa ya kuwaathiri watoto wadogo, na haya yanaingia mpaka kwa kina mama, kwa sababu mama ni single mothers, ameshaachwa mama. Mara nyingine anaingiza bwana ndani, mtoto anaona, akihoja ambia babako analeta chakula hapa. Hizi athari watoto baadaye wanakuwa hawapendi wazazi. Malezi ya kuaibisha watoto na kuumiza hisia zao. Naomba nikutajie mambo angalau manne ya kumlea mtoto katika mazingira ya furaha. Wanasema mkuze awe na furaha ili apate kuja kuleta mtu mzima baadaye mwenye furaha. Hapa tunacheza na umri wa miaka 4 mpaka 13. Kipindi cha nyuma nilikuja hapa Mombasa, niligusia mambo haya. Mtu mmoja kwa kweli alinisikitisha sana, akaniambia, lakhe, mimi tayari nishaoa, niko na mke wangu, lakini haya mambo ulioelezea miaka 4 mpaka 13, mimi nilipata athari madrasa. Ustadhi alikuwa akinifanyia vitendo vya kinyama vya kilewat. Leo naitwa baba, lakini hii tabia ninayo. Watoto umri huu ni umri muhimu sana. Mlee mwenyewe mtoto wako. Mlee mwenyewe mtoto wako. Juzi kulikuwa kuna kadhia ilitokea kule kwetu. Mwalimu mmoja aliongea maneno niliyapenda sana. Akasema, wazazi, sisi ni walimu wa skuli, lakini sisi sio walezi. Tunatekeleza wito. Mlee mwenyewe mtoto wako. Isiyo kwa sababu mtoto kishaenda shule basi we huna mashirikiano na mwalimu. Sisi sio walezi, sisi ni walimu. Mlee mtoto wako. Kwa hiyo fanya mambo manne au fanya mambo sita, utamkuta mtoto wako atakuwa na furaha. Ili mtoto wako awe na furaha, jambo la mwanzo kabisa wanasema jua kusoma zile hisia zake. Mara nyingine watoto wanahuzunishwa na hawajui kujieleza kwa sababu ni wadogo, na haya yote ni baba, sio mama, yote. Kwa sababu gani nasema ni baba? Mtu mmoja aliniuliza swali, mbona mwanamke ndo mlezi? Ndiyo, mama naye ni mlezi, lakini tukumbuke mwanamke ana siku zake relax, kinyume chake zingine si zake. Akiwa katika siku zake kwanza hayuko normal, feeling zake anaweza akawa mtu wa kuchukia, mtu wa hasira. Tunawezaje kumwachia mtoto muda wote? Lakini baba siku zote ni zake, hana maji kupwa wala kujaa, yuko sawa muda wote baba. Naam, yuko sawa muda wote. So jua kuzisoma hisia zake mtoto wako. Ukimsoma hisia zake akiwa ameumizwa utajua, akiwa amehuzunishwa utajua, na utafuatilia umerudi madrasa, una nini baba, imekuwaje? Kwa hiyo jambo la mwanzo la kumtia furaha mtoto, zisome kwanza hisia zake. Jambo la pili, mpe mtoto wako uhuru wa kucheza. Mpe mtoto wako uhuru wa kucheza. Michezo kwa mtoto inakomaza akili yake. Ni hali tu za kimaisha, lakini pia kama uwezo upo, mnunulie vitu vya kucheza. Na ukimwona mtoto anachezea baadhi ya vitu ambavyo havina madhara naye wala havina madhara nasi, usimkataze, muache. Tumetandika sebleni vitanda, anakuja mtoto anavyaragua, kihakika anaongeza kazi, muache acheze, tutatandika baadaye. Lakini sio mtoto akishika, acha acha, mtoe mtoe mtoe. Mpe mtoto wako uhuru wa kucheza. Japo utakuwa unafuatilia michezo anaocheza, anacheza michezo gani, lakini kuna watoto wako blocked, hawako huru kabisa. Mpe uhuru wa kucheza. Alimu auladakum arba'ata khisal. Sheria inasema wafundisheni watoto wenu mambo manne: kitabu cha Mwenyezi Mungu, wamjue mtume, wasibaha. Angalia hata mambo ya kuogelea katika Uislamu yameelezwa, mambo ya mikuki mikuki, michezo michezo. Kwa hiyo mtoto wako mpe uhuru wa kucheza. Hili jambo la pili. Jambo la tatu, huyu mtoto wako pia mpe nafasi ya kuonesha malakati, mpe nafasi ya kuonesha talanta yake, kipaji chake, mpe uhuru huo. Hakuna aliozaliwa eti ni mbumbumbu tu hajui chochote. Kuna watoto wana vipaji, lakini baba hukutulia naye ukamtizama mtoto. Mtizame mtoto wako akiwaona watu gani anakuwa very interested. Pengine akiwaona mashehe unaona anawaiga, akiwaona waimba kasida nzuri unaona naye, akiona watu wanasoma naye anaghani. Pengine ukamwendeleza akawa msomaji mkubwa. Mtizame, mpe uhuru wa kuonesha kipaji chake. Usimwone mtoto anaanza bismillahirrahmanirrahim, anatoa mawaidha, nenda toka kule, acha hayo mambo yako, nenda kafanya hivi.
Mtizame mtoto wako ana kipaji gani. Hakuna aliozaliwa ni mbumbumbu. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, na haya yote ni baba haya. Jambo la nne, mtoto wako usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Wale ulama au asatidh, baadhi ya mashekhe alhamdulillah ni ilama, wana ilmu na wanatamania watoto wao wawe kama wao, lakini hatimaye watoto wanakuwa waasi kwa sababu wana overdose, hawana time ya kurelax hawa watoto. Mtoto asharudi school, haya nenda kaoge, nishaoga, nenda kajisomee, nishasoma, nenda kalale, nishalala, nenda kafue nguo zako, nishafua. Yani hana hata ile kurelax. Kwa hiyo usimpe sheria nyingi mtoto kuliko umri wake. Hili nafikiri ni jambo la ngapi? Jambo la nne. Niongeze jambo la tano, na haya yote ni baba. Jambo la tano linasema hivi, pia mtoto jali chakula chake na usingizi wake. Usingizi kwa mtoto ni tiba, na chakula kwa mtoto pia vile vile ni tiba. Hata kama tumesema apate uhuru wa kucheza, isiwe sasa kesho ni weekend, labda ni Saturday au ni Sunday, hakuna kwenda school, anatizama TV mpaka saa 5 za usiku. Jali mtoto usingizi wake, jali chakula chake. Hayo yote ni baba. Kuna watu wana pesa, kila kitu amemwachia mfanyakazi. Mtoto huyu hali vyakula vilivyokuwa salama, wanakuwa na utapia mlo. Tunaendelea kuzungumza kipindi cha miaka 4 mpaka 13. Mtoto wako asije akaishi kiuadui. Hapa kuna athari, kuna malezi ambayo lazima bakora itasimama. Niliona clip moja kule Dar es Salaam ilizunguka, nafikiri hata huko baadhi ya watu watakuwa wameiona. Nilimwona house girl mmoja akimshika, amemshika mtoto mchanga, tena amemshika miguu yake, anampiga ukutani kwa ukatili mkubwa, kisha ambia, hembu niambie yule mamako hatontukana tena, hembu niambie yule mamako atanirudishia pesa zangu. Kwa kweli alifanya jambo la ukatili, akamkanyaga. Yani ukitizama wewe lazima machozi yakutoke. Sasa tabia hii ya ukatili unakuta ukichunguza, hata naye kipindi cha miaka 4 mpaka 13 ashawahi kupitia maisha yasiokuwa sahihi, ima maisha ya kimabavu, ima maisha ya kuumizwa kwa mtoto. Kwa hiyo jali chakula chake, jali usingizi wake. Nimalizie jambo la mwisho katika topiki hii. Pia vile vile wanasema mtoto wako pia usimsaidie kila kitu. Katika kumlea mtoto mwenye furaha na mtizamo mzuri baadaye, usiwe unamsaidia kila kitu huyu mtoto. Unamkuta mtoto mathalan yupo kwenye sofa amekaa, ataka kushuka tu kidogo unamsaidia. Ananyonga baskeli yake imedondoka, analia hapo hapo na wewe unamnyanyulia. Kuna mazingira utaona huyu kweli hapa ashashindwa hapa, wacha nimsaidie. Lakini isiwe mtoto unamsaidia kila kitu. Athari yake inakuja baadaye. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya watu wanaonekana na tabia fulani ukubwani, lakini asilia yake udogoni. Ndio maana nikasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Na hata mzazi wewe unakuta akhlaki zako zishaharibiwa ulivyokuwa mdogo, ndio maana na wewe unashindwa kuleta kijana mzuri. Huyu mtoto ukimsaidia kila kitu, ndo baadaye analemaa, anakuwa wale watoto lele mama, wale watoto waliolelewa vibaya. Basi ashakuwa baba miaka 40, hata baadhi ya kesi hawezi kuzisolve mwenyewe. Unakuta ndoa yake imemtatiza kidogo, anakwambia twende kwa mama, na wakati wewe ushakuwa baba mtu mzima, twende kwa walimu. Kuna mambo mengine unamaliza mwenyewe kama mwanaume, lakini kwa sababu amekuwa kila kitu tu anasaidiwa, anadekezwa, hatimaye ni kumharibu mtoto. Mambo haya yanafika mpaka 10. Tukomee hapa, ila mwingine atasema sasa mtoto asichapwe. Mtoto mchape kwa mambo 20, lakini nitaje 4 tu au 3 tu na nifunge maudhui yangu. Ni mada pana, lakini ukiongea maneno mengi watu wanasahau. Mambo ambayo mtoto wako hapa bakora isimame. Luqman al-Hakim anasema bakora kwa mtoto ni kama kumwagilia maji katika bustani au mbolea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo 10 yaliyomuhusia Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu wakati anaenda Yaman, asema usisahau kuitundika familia yako, kuitundika bakora nyumbani kwako, sawa, kwa ajili ya kuionya familia yako wakipuuzia maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bakora nyumbani inakuwepo, lakini haitumiki kila muda. Kuna baadhi ya mambo mfano wa haya yanafaa kwa mtoto bakora. Jambo la mwanzo, mtoto wako akiwa na tabia ya kukasirika kivitendo. Kuna mtoto mwingine anahamaki, ananuna, anakuwa kama mtu mzima, ile hasira yake. Anakasirika kivitendo, na hapo akishakasirika lazima abebe kitu ampige mwingine, abebe sahani avunje, au achukue simu atupe, apasue, au otherwise aende mwenyewe ajigonge ukutani, halafu hapo ndo hasira zinaisha. Hili ni tatizo moja kubwa sana. Watu wa saikolojia wanasema hii ni ishu kubwa sana. Japo mara nyingine panaweza pakawa ni ishu ya kibaiolojia, kiafya. Mtu anaweza akawa na tatizo kama haya maradhi ya kudondoka dondoka au maradhi ya kishetani, kwa hiyo hasira yake inakuwa kubwa, inaambatana na shetani, apate tiba. Lakini mara nyingine wengi ni ishu ya kiimani, ya kimaadili. Mtoto wako akiwa ana tabia ya kukasirika kivitendo, hapa itakiwa mtoto huyu umfinye, umuonye na umwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laisa shadidu bisura, huna nguvu we kwa kufanya action, walakinna mashadidu, mwenye nguvu sana, man yamliku nafsahu inda alghadab, anayezuia roho yake wakati amekasirika. Na Allah asema walkadhimina alghaidha, wenye kuzuia hasira. Na Mtume asema man qadhama ghaidhan wa huwa yaqdir an yunafidhahu, atakayezuia hasira zake na anaweza kufanya. Sasa mtoto huyu ukimtandika namna kama hii umemtibu, lakini ukimwacha, matukio yake miaka 20 25 ndo wale watu ambao baadaye anaua bila kukusudia. Kule kwetu kuna mkoa unaitwa Mwanza, Dar es Salaam, kuna mtu mmoja amempiga mke wake bastola kwa sababu ya wivu. Wewe utauliza hasira gani, uogopi hata kuua? Unakuta hii ishu ilikuwa udogoni. Ndo hawa kwenye matatu huku mnaita kidogo tu washapigana, hawana smile. Na wewe kwa sababu si mzazi bora unasifu hasa wanawake, ana hasira huyu, kama hajavunja kitu bado, hapana, huyu afinywe. Wallahi mimi ndiye mtoto wangu nampenda sana, Allah muhifadhi, and Days alikuwa na tabia hii. Basi utakuta atatupa kitu, atanuna, basi nikaa namfinya kila mara. Sasa akiona ameudhiwa, amenyang'anywa kitu, anatizama baba yupo, akiona baba yupo, unaona basi yuko normal. Baadaye akawa ule mchezo akauacha. Watoto wengi unakuta mtoto ukimnyang'anya kitumbua anagaragara, anatupa kila kitu. Baadaye hawa wana matatizo, hawa wanakuja kuwa rafiki yangu mmoja alinishtakia, ambia da say wife ana wivu. Nikamwambia ana wivu gani wife wako? Nilimwambia niongeze mke wa pili, hapo hajaongeza. Basi nimekuta kavunja TV, kavunja kabati, kavunja kila kitu. Nikamwambia huu si wivu, wallahu la yuhibbul musrifin, Mungu hawapendi wenye kufanya israfu, anaharibu vitu. Huyu amekosa tarbia, hakupata malezi. Wivu gani mpaka uharibu thamani za ndani? Haujaa wivu. Nikamwambia ana issue ya kimaadili wife wako. Huwezi ukavunja vitu, huwezi ukahamaki namna kama hii, kukasirika kwa vitendo. Jambo la pili, pengine nikaishia hilo. Jambo la pili ambalo mtoto pia la kuchapwa ni tabia ya uongo kwa mtoto. Yaani mtoto atambue nyumba hii kuongea uongo ni jambo baya kweli kweli. Hii nyumba haizungumzi uongo. Lakini we mzazi, kwa sababu hujajua njia za taalimu, mzee wangu, kaka yangu, wewe unamsababisha mara nyingine mtoto kuwa mwongo. Maana kuna watoto anadanganya, analia mpaka wallahi unamwamini. Nani mtoto? Nani mtoto? Sasa mara nyingine mtoto unamkuta kaiba kitu, kampiga mwenzie, alafu unamuuliza wewe umempiga fulani? Sijampiga. Mpromise, wallahi ukiniambia ukweli, Mtume anasema inna sidqa yunji, ukweli unaokoa. Walkadhibatu yuhlik, na ukindanganya nikigundua sikuachi, nitakupiga. Lakini ukiniambia ukweli mimi nakusamehe. Hem, niambie ulidokoa nyama hujadokoa? Unamkuta mtoto anatafuta uokovu, tena unazidisha kumpiga, unamtandika zaidi. Huyu mtoto hajifunzi, anajua ukweli hauokoi. Wewe umesababisha kumfanya awe mwongo, na uongo ni jambo baya mahma kana katika Uislamu, hata uwe wa mtani, uongo hakuna kitu kama hichi. Wanasema ukimuona baba na mama wanapiga ngoma, hata usilaumu watoto kucheza.
Kulikuwa kuna ishu pahala fulani, kuna mtoto akinyoa hizi panki panki wanaita viduku darasani. Kila siku mwalimu anampiga, kila siku mwalimu anampiga. Mwisho kabisa akamwambia, mimi sikupigi tena. Babako akiwa haendi kazini, hebu niite nije nyumbani kwenu. Baba akamuita ustadhi. Alivyofika kule nyumbani aongee ishu ya maadili ya mtoto wake kwenda chuoni huku amenyoa kihuni. La haula wala quwwata. Kufika kule nyumbani anamkuta baba yeye ndio kanyoa ile panki kubwa kuliko mtoto. Asema, ah, kumbe kafuata sunna ya baba yake. Mzee akamwambia, karibu. Unasemaje Sheikh, nasikia unanitafuta. Ambia naam. Ulikuwa unasemaje? Ambia, ah, nilikuwa nimekuja tu kukusalimia, hakuna la ziada, salam tu. Atasema nini hapa? Wazazi wakisimama sawa sawa, vizazi vitakuwa vya sawa sawa. Kama utaniruhusu nitaongeza moja, na kama muda umekwisha basi nikome hapo. La mwisho moja ni kumfundisha mtoto pia vile vile asiwe anatoa lugha za kuumiza kwa wengine. Asitoe lugha za kuumiza kwa wengine. Usimfundishe mtoto wako kuita dada wa kazi. Mtume anasema hao wafanyakazi wenu ni ndugu zenu, ishini nao kwa wema. Mwambie aite mama mdogo, aite shangazi, asiite dada wa kazi, asiite imamu bonge, asiite yule mtu mfupi, asiite waiti. Amwite mtu jina analolipenda, kwa sababu ni haki ya kila Muislamu. Antaduuhu biahabbi asmaihi, kumwita mtu kwa majina anayoyapenda. Sababu pengine yule mfanyakazi atakuja kuacha kazi siku nyingine, huyu atakuja kusema baba, mama kazi amekuja kutembelea, atamuumiza. Lakini hiyo lugha ya kuumiza hii watu wengi wamekuwa nayo, ikiambatana pia ukimtuma mtoto kaliletee sahani, bahati mbaya mtoto analeta kibakuli, unamkemea, wewe hauko sawa, wewe mimi nimekutuma hiki, angalia, unamlaani na kumlaani. Sasa mtoto, hizi zote ni lugha za kuumiza. Anajua aha, ukiongea na mtu ili akuelewe lazima umfokee, umpazie sauti. Kwa hiyo pia vile vile ni kumfundisha mtoto asiwe na lugha za kuumiza. Mtoto wako si wako peke yako. Ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, anza kuchezea utoto wake. Wa baba ndo walezi wa majumba. Baba ambaye anajitambua watoto wake ni wazuri. Mfano halisi, mkwe wangu huyu kipenzi anajitambua, na jicho la Sheikh Othman alitafuta mke akaenda mpaka nyumba hii hapa, kwa sababu ni nyumba njema, wamelelewa.